Nape amekuwa hata akiandika meseji nyingi tu, ameshaandika meseji za kuomba msamaha. Saa nyingine anaandika hata saa 8 za usiku akiomba msamaha. Unamuona kabisa huyu mtu anaomba msamaha. Na leo kaniomba, naomba aje aone hapa, aje anione, anione, anione. Na saa nyingine wasaidizi wangu wamekuwa wakipata hiyo habari. Amejaribu, alienda kwa mzee Mangula, amefika mpaka kwa mzee Apson, amefika mpaka kwa Mama Nyerere, si ndio bana? Amehangaika kweli. Lakini baadaye ni katika hiyo hiyo kwamba sisi tumeumbwa kusamehe. Na leo umemwona asubuhi amekuja hapa. Baadaye nikaona siwezi nikamzuia kumuona. Ngoja niache shughuli zangu nimuone kwanza, nilikuwa na kikao kingine. Amekuja hapa ameniomba, kikubwa anachozungumza, naomba babu nisamehe. Kwa hiyo inauma kusamehe, kunaumiza, lakini nasema kwa dhati kabisa nimemsamehe. Sincerely, nimemsamehe kabisa. Na ameeleza yaliyokuwa yanamsibu, lakini pia ameeleza baadhi ya watu ambao walikuwa wanamhubiri, wengine wako kwenye chama, lakini nimesema yote tunasamehe. Huyu bado ni kijana mdogo, ana future nzuri katika maisha yake. Mimi nikiendelea kumshikilia kwenye moyo wangu, kwanza ni dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu, na tumefundishwa katika maandiko yote tusamehe 7 mara 70. Kwa hiyo nimemsamehe na Mungu amsaidie katika shughuli zake, akafanya kazi zake vizuri.